Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupigie mfano, asema tusiwe wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, usiwe kama mfano wa mwanamke ambapo kwamba alofuma sweta kwa taabu, kwa muda mrefu, kwa masiku mengi, kisha baadaye sweta kama ile baada ya kuifuma na mkono arudi tena baada imekamilika, aanze kuichana chana, airudishe uzi ulivyokuwa. Huyu takuwa ametupa juhudi yake yote. Umwabudu Mwenyezi Mungu sawa sawa katika Ramadhani, waonekana misikitini, wafanya khair, watoa sadaka, wazungumza mazungumzo mazuri, lakini ikitoka tu Ramadhani uonekane hauko tena msikitini, uonekane haufanyi tena mazuri, uonekane kwenye kutoa haupo. Hii haitupi picha nzuri, itakuwa umetupa ile juhudi yako yote, kama huyu ambaye kwamba alofumua sweta baada ya kuifuma kwa shida na bidii yote ambayo kwamba alikuwa nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja amuulizia Ibn Abbas, amwambia Ibn Abbas, ya Ibn Abbas, la takun mithla fulani kana yaqumu layla fataraka qiyama. Ibn Abbas, usiwe kama mtu fulani. Mtume akawa anamtaja mtu fulani katika mfano, usiwe kama yeye. Alikuwa nini huyu mpaka asiwe kama yeye? Alikuwa akisimama usiku akiswali tahajjud, fataraka qiyama, kisha akawata tahajjud yake kama ile. Huu ndio mfano katika mifano alomwambia Mtume sahaba kama huyo. Angalia Mtume kumuhusia katika sunna. Tahajjud ni sunna taban, ni ibada ambayo utajitolea mwenyewe uifanye wakati usiku watu wamelala. Lakini Mtume ampigia mfano usiwe kama fulani alikuwa akifanya hivi kisha akaacha. Je, lao ingelikuwa amemwambia usiwe kama fulani alikuwa akiswali hapa swala tano kisha ameacha kuswali? Utaona ni kitu ambacho, na Mtume sallallahu alaihi wasallam haswa kwenye swala alikuwa mkali sana, alikuwa hataki swala ichezewe. Sisi namna tunavyoswali namna hii ni mfano wa kuichezea swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa swala ya subhi mfano wake. Swala ya subhi husema Mtume, mimi natamani nimpishe mtu katika kibla changu, katika mihrab, aswalishe watu, kisha mimi nitoke nizunguke katika Madina, wale watu ambao hawakuja katika swala ya asubuhi, niende nikawachomee majumba yao. Mtume ni rahma, Mtume ni rahim, Mtume amesifiwa kwa njia zote za rahma, mpaka afikie mahali kukuwa ataka kuchoma nyumba na walioko ndani kwa sababu ya swala moja tu peke yake. Je, swala zote? Je, vipindi vyote huonekani katika msikiti? Na ulikuwa ukija vizuri. Sasa angalia kinachokuzuia siku baada ya Ramadhani, mujarrad tu umeona mwezi, siku ya pili yake huji msikitini. Kitu gani cha kuzuilia usije msikitini wakati alikuwa Ramadhani ukija mwenyewe msikitini? Utaona hakuna zaidi ya nafsi yako. Mtume alipokuwa masahaba wanatoka katika jihadi ya kupambana na mpanga na kupigana na makafiri, akawaambia mmetoka katika jihadi ndogo mwenda katika jihadi kubwa. Masahaba wakashangaa wote, ya Rasulullah, kupambana na makafiri na panga, ima uuawe au wewe umalize yule, kisha hii yaitwa jihadi ndogo, kuna jihadi kubwa zaidi ya hii? Akamwambia naam, ipo jihadu nafsi, watu kupigana na nafsi zao. Upigane na nafsi yako wakati ikiwa inataka machafu, uitoe katika machafu kama yale. Wakati ikiwa haitaki kufanya mema, Wewe ndio ipeleke kwa lazima katika mema kama yale. Uitoe ile nafsi uipeleke pale pahali ambapo haitaki. Wanafsu katifli in tuhmilhu shabba ala hubbi ridhai wa in taftimu yanfatimi. Yule shairi yasema hii nafsi ni kama mtoto mdogo tu. Mtoto mdogo ukiwa utamwacha usimkataze kunyonya, atakwenda grade 6 na bado yonyonya. Mchana ataka kwenda kwa mamake akanyonya, ikifika break ende, kwa sababu umemwatiliza katika aenda zake kunyonya mpaka amezoea namna hiyo. Na nafsi yako ni vile vile, ukiachia katika madhambi itaenda katika madhambi mpaka utakuwa ni mtu mzima mzee na bado uko katika madhambi. Ukiachia haitaki kuswali na wewe usilazimishe, basi utabaki katika kutoswali. Ukiachia katika kufanya mema, basi nayo itazoea kufanya mema kwa umri mdogo mpaka utazeeka bado wafanya mema. Na hii ndio istikama. Istikama, masahaba walizungumza istikama au kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa msimamo kwa njia nyingi sana, lakini tuko hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ahabbul a'mali ila Allahi adwamuhu wa in kalla. Asema Mtume, amali ambayo yapendwa zaidi na Mola zaidi zaidi katika amali ni yenye kudumu, yenye kuwa kila siku. Wa in kalla, hata kama ni chache, hata kama ni kidogo. Amali yako iwe kidogo, lakini iwe itakuwa ni ya kila siku kila siku. Wewe kila siku ukawa na ada mfano wake, ukaweka shilingi 5 tu katika kibenki chako mwaka mzima. Ukija ukifungua kibenki chako katika Eid, una haja ya kwenda kijumba hodi kama wanavyosema wenyewe, ukapiga hodi kijumba hichi na kile, utakuwa na matumizi yako ya kwenda kununua utakacho, na umeweka shilingi 5, lakini kila siku. Hii ndio adwamu aipendao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa swali swala zako, alikuja sahaba akamwambia Rasulullah, mimi nitaswali swala 5, nifunge Ramadhani, niende haji nikiweza, nitoe zaka nikiwa na mali, sitozidisha zaidi ya hizi. Hakuna sunna kablia, hakuna baadia, hakuna dhuha, hakuna tahiyatul masjid, hakuna swala ya qiyamul layli. Asema sitozidisha zozote, hizi tu peke yake. Je, nitakuwa sawa? Akamwambia sawa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule sahaba alipoondoka akaenda zake, Mtume akamwambia masahaba, mtu atakayekuangalia mfano wa watu wa peponi basi amwangalie huyu, lakini kwa sharuti in sadaka, akiwa amesema kweli. Ikiwa kweli atafanya haya, basi atakuwa mtu katika watu wa peponi. Ukitaka kumwangalia mtu wa peponi, basi ni mfano huyu. Kwa hiyo amali chache, amali kidogo, lakini iwe ya kila siku utaifanya, kuliko ufanye amali zote katika Ramadhani zote nyingi, kiamu leili ndani, sunna zote ukuacha nini nini, iwe baada ya Ramadhani uwe umeacha kila kitu. Na dalili ya kukubaliwa mtu katika amali zake ni kuwa na istikama na kuendelea baada ya pale. Ukimwona mtu ameendelea baada ya Ramadhani, basi ni moja ya dalili kwa kuwa Ramadhani yake imepita na imekubalika na imekubaliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na amefanya vile inavyotakikana na Mwenyezi Mungu. Lakini ukamwona mtu vishindo tu ni vya Ramadhani, ni tourist amekuja kutembea tu Ramadhani msikitini, kisha baada ya Ramadhani amerudi katika mambo yake, huyo itakuwa kuna mushkili wa kabuli.
Ndio.
Kweli kabisa. Na labda tu kwa swali hapa wanauliza, umeweza kutaja kusimama ama kusimama namna atakavyo ama alivyoamrisha Allah. Je, hii imeamrishwa kivipi ama aje ama watapataje amri hizi za jinsi Allah ametuelekeza?
Na msimamo katika aloamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata Sayyidina Abubakar alipoulizwa istiqama ni kitu gani, akasema istiqama ni kusimama katika al-awamir na kuondoka katika an-nawahi. Usimame katika maamrisho alioamrisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola akuamrisha swala, swali. Mola akuamrisha kufunga, funga. Mola akuamrisha kusema maneno mazuri, sema. Akuamrisha kufanya jirani uzuri. Yote haya ni maamrisho. Kwa hiyo kila katika maamrisho uwe usimame katika maamrisho, na kila makatazo basi ujitoe katika kukatazwa kule. Umekatazwa pombe, jiondoe katika pombe. Umekatazwa maneno machafu, umekatazwa usiamiliane na watu vibaya, usiseme urongo, usiwe hivi, usiwe hivi. Yote yaliyokatazwa jaribu kuepuka. Hii ndio istiqama. Kisha uwe na msimamo thabiti, usiyumbe yumbe. Sio leo onekana, kesho hauko, kesho huko. Uwe usiyumbe yumbe katika msimamo wake. Hii ni haramu na mimi nimesimama hapa, sio kesho urudi tena ufanye kile kile. Kule kukariri katika yale makosa ni kama kutezana shere na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kusimama bimaana yaliyoamrishwa uyafuate na yaliyokatazwa uyaache.
Aha, kweli kabisa, hilo ndio swali ambalo tulikuwa nalo kwa wakati wa sasa. Labda ukiendelea tu kidogo kutunufaisha kidogo tu kuhusiana na mada.
Kama namna ilivyo istiqama, wanazuoni au masahaba wameelewa istiqama kila mmoja kwa njia yake, kila mmoja kwa namna yake, na wakaitolea tafsiri ya mambo mengi sana. Mmoja ni Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, asema istiqama ni kuwa mtu awe atathubutu katika pale alipomwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila ya kuyumbayumba kwenda huku au kurudi huku, asimame pale pale katika taa ambapo mahali alipo bila ya kwenda upande huu au kwenda upande huu. Na wengine wengi ambao wametuambia tafsiri zao, kina Ibn Abbas, kina wengine mwanazuoni Al-Fudhail bin Iyadh, kila mtu ana tafsiri yake ambayo kwamba alikuwa ameishika katika haya. Ukisoma tarikhi ya watu wakubwa wa nyuma waliotangulia, tarikhi ya wakubwa waliotangulia nyuma walifaulu kwa sababu ya msimamo wao wa kushika katika dini. Utasikia mtu alikuwa akiswali raka 200 kwa siku na alikuwa hawachi raka 200 kwa siku ataziswali. Al-Imam Abdullah bin Ali al-Haddad ilikuwa ndani ya Tarim, akizunguka katika kila msikiti wa Tarim akiswali sunna ndani yake. Yasemekana alikuwa akiswali sunna 1000, raka 1000 kila siku, na uzunguka misikiti ya Tarim yote akaizungukia. Angalia, ni juhudi ambayo kwamba ilikuwa ngumu sana na kubwa sana. Ukipanda juu kule uangalie al-Imam Ali Zain al-Abidin radhiallahu anhu warda, alikuwa yeye katika kutoa alikuwa simba, yuko mbele sana katika kutoa, na alikuwa akitoa kwa siri, na kila siku lazima alishe maskini takriban 300. Ndio ada yake, ndio msimamo wake wa kufanya ibada kama hii ya kutoa. Kwa hiyo alikuwa akilisha maskini 300 kila siku, na wale maskini hawajui walishwa na nani, huenda mlangoni akawekea chakula, na hubeba mwenyewe usiku gunia kama lile, akazunguka nalo mtaani akiweka kwenye nyumba mlangoni. Ukiamka asubuhi ufungue uone chakula. Hakujulikana mpaka siku alipokufa. Siku alipokufa ndio ikaonekana alama katika mgongo wake nyeusi, ambao ni athari ya kubeba gunia kama lile. Na watu kujua zaidi, baada ya kumzika wakasubiri usiku ule hakuna chakula, wakasubiri ya pili hakuna chakula, wakasubiri wakajua kweli yule aliyokuwa na athari mlangoni ni athari ya kubeba, kwenye mgongo ni athari ya kubeba gunia lile la chakula, na akiligawanya katika manyumba. Angalia msimamo namna gani mtu anaenda na ibada yake mpaka kufa akifanya ibada kama ile, hata kama ni kidogo kama tulivyosema, lakini anaendelea nayo, haiachi katikati, ili akawa amechoka. Akawa amechoka na ile amali ambayo kwamba alikuwa akiendelea nayo. Na istikama wengine wametufasiria wakasema ni al-ikhlas. Al-ikhlas, ile amali ambayo kwamba itakuwa imependelewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mwenyezi Mungu huku kufanya na kutuwekea mauti na uhai, ataka kutuona nani katika sisi ahsanu amala. Ahsanu amala wakasema ni akhlasuhu, wakasema wengine istikama ni kuwa na ikhlas katika amali, umsafishie Mwenyezi Mungu katika amali. Na utaona tafsiri zote tunazoambiwa, wengine wanasema ni alwasatia. Alwasatia maanake ufanye amali ya katikati, usijichokeshe sana ikakushinda, wala usiwe mvivu sana chini ukawa umeshindwa na watu wote.